Aliyepata majibu yake ya Ubungo anaamini yupo Ubungo, aliyepata majibu ya Kisarawe anaamini yupo Kisarawe, na watu wamewekewa mawe hapa ya Kisarawe na kuna watu wamewekewa mawe ya Ubungo. Kwa hiyo ndio yanayotuchanganya.
Ni mgogoro wa mipaka baina ya upande wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani na wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam uliodumu kwa zaidi ya miaka 10 na kupelekea mivutano baina ya wananchi wanaoishi katika eneo hili na kuibua migogoro mingine ya ardhi, huku kwa wanaoamini kwamba eneo hili ni Kisarawe wakidai kuwa hapa ni Kisopwa na wanaoamini kwamba hapa ni Ubungo wakidai kuwa hapa ni King'azi kata ya Kwembe. Kutokana na mivutano ya muda mrefu na kutoelewana, wananchi hawa wakaomba kukutana na kupata usuluhishi kutoka kwa wakuu wa wilaya hizo mbili, ambapo licha ya viongozi hao kukubali wito, suala likawa ni mvutano wa wapi mkutano huo ufanyike, na hivi ndivyo ilivyokuwa baada ya viongozi hao kufika eneo la tukio. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni ripoti kutokea hapa King'azi na Kisopwa katika eneo maarufu kama Dangote.
Msianze kutuchanganya na wapi kwa eneo la mkutano. Sawa jamani? Tusipoteze hoja kwa mambo madogo. Na yawezekana hili linafanyika, kuna watu wachache wanataka tu mkutano ushindwe kufanyika ili mambo yao yaendelee. Kwa hiyo lazima tukubaliane wapi tunafanyia mkutano, na tukishasema hapo hamna mjadala, tunakwenda kwenye nini? Kwenye mkutano. Mpaka sasa hapa tunaamini ni wapi? Haya. Kule kwenye mkutano tunaamini ni wapi? Umeona mambo hayo? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sasa unaweza ukaona mara kule mara huku. Huku ni Ubungo, huku ni Kisarawe. Lakini mimi na mwenzangu hapa wala hatuna hiyo shida, pamoja na wataalamu. Kikao chetu cha kwanza cha kujadili mambo haya, sisi tuliondoka kutoka Ubungo tukaenda Kisarawe, tukakaa ofisini, tukajadili, tukanywa chai. Umeona mambo hayo? Kikao cha pili leo asubuhi tumekifanyia ofisi ya mkuu wa wilaya Ubungo. Tumekaa, tumejadili, tumekunywa chai. Cha tatu tunakwenda wapi? Kisarawe. Mmenielewa vizuri? Tusianze kupoteza muda kujadili wapi eneo la kufanyia mkutano. Sawa? Kama wako kule sasa, haya twende tushike hema ili twendeni kule.
Hivi sasa. Hapa sawa. Hapa sawa.
Fika pale.
Wanaume lazima waamue vitu vieleweke, au sio? Kabisa, hiyo ni busara.
Wananchi wote tusogee upande wa mbele huku kuwapisha viongozi.
Hivi tunaviweka upande mmoja. Ndio maana tunaviweka hapa.
Tunahitaji utulivu wa hali ya juu. Tunahitaji utulivu wa hali ya juu ili tuzungumze kwa pamoja, tueleweshane vizuri, na mwisho wa siku tutoke na mambo ambayo wote tunayaelewa kwa umoja wetu. Ndio lengo hasa la kuwepo hapa na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali wa chama na serikali. Tuje tukae kwa pamoja, tuzungumze kama Watanzania tunaotaka maendeleo na sio vinginevyo. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hii vizuri ili tuweze kufikia mahali na kuendelea na shughuli zetu za kila siku za maendeleo ya kujenga nchi yetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anataka.
Nianze kwa kukemea vikali tabia hii tuliyoikuta hapa kwa niaba ya mwenzangu, ya mnakaa huku chini mnarumbana, mkutano uwe wapi? Niwakemee pande zote mbili, iwe mwanzo na mwisho. Nyinyi ni Watanzania, nyinyi ni Watanzania. Mbegu hii mnayotaka kuipanda tusipoikemea, kesho na kesho kutwa mtafanyana mambo mabaya. Iwe mwanzo na mwisho. Na tuwakatae kwa nguvu zetu zote wachache wanaopandikiza chuki, uhasama na mgawanyiko kwenye maeneo haya. Nikuombe Mheshimiwa DC mwenzangu, mara baada ya haya, wanaoleta chokochoko wanafahamika. Tunase mmoja baada ya mwingine, tunase mmoja baada ya mwingine. Ukiwaacha hawa watu hivi, tukiwaacha, mbegu wanayotaka kuanza kuipanda, kuna siku tutakuja kusikia maiti imeozea ndani, wanaoneana haya kwenda kuzika. Na unaweza ukakuta usiku kucha watu wamepita na makampeni, kesho kesho kesho. Sisi leo tumewaonyesheni mfano. Hata mngetuambia mkutano huu sisi tukaufanyie Kigamboni, tungeenda. Ni sehemu ya Tanzania. Ndio maana mikutano mingine inakwenda inafanyikia Dodoma, inakwenda kujadili mambo ya Dar es Salaam.
Sasa tumekaa hapa, tumezungumza, tumewasikiliza na tumejadiliana. Kuna maamuzi ambayo tayari tumezungumza na kushauriana tuyafanye kwa faida yetu sisi wote. Kwanza leo tutatengeneza timu maalum itakayoshirikisha baadhi yenu. Timu itashirikisha baadhi yenu, itashirikisha watendaji kwa maana ya wataalamu wetu wa pande zote mbili. Nini lengo la timu hii? Iende kuangalia na kuelimishana vizuri kwanza vile ambavyo tumevitaja hapa kuhusu mipaka. Mipaka yetu ikoje? Tuanzie huko. Mipaka yetu ikoje? Inaishia wapi? GN inasemaje? Iliyokuwa mwanzo ambayo ndio mpaka sasa hivi bado ipo, lakini iliyofanyiwa marekebisho, amezungumza mwenzetu mmoja hapo wakati wa mheshimiwa mwenda zake, sio? Iliyofanyiwa marekebisho inaonyesha nini? Si rahisi tukakaa wote hapa tukaanza kufanya hiyo kazi, sio rahisi, lakini tupo na watu ambao tutawateua hapa waende kutuwakilisha ili tusomane vizuri, si ndio jamani? Baada ya hapo sasa tutakuwa tumesomana vizuri, tutarejea hapa, tutakuja sasa tueleweshane. Baada ya hapo tayari na wenzetu tutakuwa tumeshaanza elimu ya hapa na pale. Kwa hiyo tutakuja tutoke sasa kama Watanzania wenye lengo moja la kuishi kwa amani na utulivu na kwa maendeleo yetu.
Hili kuna chaguzi ambayo ilishafanyika ndani ya chama, kukawa kuna mabalozi wa ndani ya chama, lakini baadaye ikaonekana pia kuna mabalozi wengine. Tunaomba mridhie mabosi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha siku 7, nanyi mkutane sasa pande zote mbili ili kumaliza ombwe la kuwa na mabalozi wawili kwenye eneo moja. Kwa tunawaachieni hilo kuanzia leo katika kipindi hiki mpaka tutakaporudi tena na Mheshimiwa DC, jambo lolote litakalokuwa linahusisha kipande hiki ambacho kinabishaniwa litaamuliwa kwa pamoja na wenye viti wawili hawa, na sio wale watu wa chini. Yaani msitake kwamba tukasema tu kwamba kwanza sasa Wakingazi atasimamia. Eneo hili bado lipo kwenye nini? Mgogoro. Kwa sababu bado liko kwenye mgogoro, litakuwa na uongozi wa pamoja wa wenye viti wangapi? Wawili. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye atakuwa ana jambo lake halitofanyika hapa Mpaka mikono ya watu wawili imefanya nini? Imehusika. Mwenyekiti huyu na mwenyekiti mwenzake. Jambo la mwisho, ili nimpe nafasi Mheshimiwa DC naye aweze kusema na kutufungia. Mausidi wetu, uhalifu hauna mipaka. Mausidi pande zote mbili, uhalifu hauna mipaka. Lakini kama kutakuwa kuna jambo lolote linaendelea kwenye maeneo haya, mnapotimiza majukumu yenu ya kulinda amani na utulivu kwenye maeneo haya, lazima ripoti itolewe kwa Mheshimiwa DC Kisarawe na ripoti itolewe kwa Mheshimiwa DC Ubungo kwenye kipande hiki. Tuwe na taarifa juu ya mambo yanayoendelea, si tu kuingia tu brrrr, sote tupate taarifa.
Mimi ni Hamisi Mguta, endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Lax.